Safari ya kutoka Baitul Harami Maka moja kwa moja mpaka Baitul Maqdis, na kutoka pale Baitul Maqdis moja kwa moja mpaka mbinguni. Safari iliyokuwa safari tukufu ya safari zote. Waweza ukashangaa kwamba mbona leo ni mwezi 9 alafu Isra imeletwa ndani ya siku hii? Ni kutokana na umuhimu wa tukio lililokuwa ndani ya mwezi huu, tukio ambalo hakuna tukio kubwa kama tukio hili ambalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisafiri na hatimaye akenda akakutana na tukio hili. Kwanza tukio moja lililokuwa kubwa zaidi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutolewa Maka mpaka Baitul Maqdis, lakini kadhalika na kutoka Baitul Maqdis mpaka mahala ambapo hakuna kiumbe yoyote ambaye kashawahi kufika, mahala ambapo mtume alipata tasharafu ya kuzungumza na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini alipata mwisho wa utukufu. Hakuna utukufu kama huo, na Allah subhanahu wa ta'ala akafaradhisha juu ya mtume na juu ya umma wake swala 50 mwanzo. Mtume akarejea rejea mpaka zikabaki 5, zilibaki 5 lakini kwa malipo ya swala 50. Ndugu zangu katika imani, ushahidi wa hilo ni maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema subhana alladhi asra bi'abdihi laylan, kutakata na kushindwa. Kutakata na kushindwa ni kwa ambaye alimpeleka mja wake usiku. Ukisema asra ni kwenda usiku, ukisema laila ni usiku. Kwa nini imeletwa lailan mahala pa asra? Maana yake nini? Nakra hii imeletwa ila taklili muddatihi, kwa sababu mtume alipelekwa usiku kutoka Maka mpaka Baitul Maqdis na mbinguni kwa usiku mchache, sio usiku mzima, ni sehemu chache katika sehemu ya usiku. Ndugu zangu katika imani, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaeleza kwamba biabdihi. Kwa nini kasema biabdihi? Allah asingesema binabii au rasuli. Kwa nini amesema hivyo? Hakusema hivyo isharatan ila anna wasfa al-ubudiyya akhassu al-awsaf, kule mtu kusifiwa kwa ule uja, basi kuna akhasi zaidi ya sifa kuliko angesema kampeleka mtume wake, kampeleka nabii yake, akasema kampeleka mja wake toka Masjidil Aqsa, kutoka Masjidil Haram mpaka Masjidil Aqsa. Ndugu zangu katika imani, nimeileta mada hii kutokana na umuhimu wa swala. Swala ni kitu kizito sana. Swala ni jambo kubwa sana. Swala ni jambo nyeti sana. Na swala lolote utakalolifanya, kama huna swala, jambo hilo halikubaliki na litarudishwa. Ndugu zangu katika imani, na twahara, ustaarabu wote unapatikana kwa swala. Haya ni kwa kunukuu maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah asema inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar, hakika swala, Mungu anatumia inna. Mungu anapoitumia inna katika maneno yake inakuwa inna ni ya guarantee, sio kama yako wewe na mimi. Kwa hiyo guarantee, swala ni sababu ya kukatizika na maovu na munkar. Ndugu zangu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ambayo ameipokea Abu Huraira. Abu Huraira asema nilimsikia Mtume siku moja akisema, araaitum, hivi mwaonaje, lau anna nahara bibabi ahadikum, lau kwamba mito iko katika mlango wa mmoja wenu, yaghtasilu minhu kullu yawmin khamsa marrat, yaghtasilu minhu kulla yawmin khamsa marrat, anaoga kutokana na mito ile kila siku mara 5. Hal yabqa min daranihi shay, je, kutasalia katika uchafu wake jambo lolote? Maana jawabu hapana. Kama mto wapita nyumbani kwako pale kila siku waoga mara 5, huwezi kubakia na uchafu.
Mtume akasema dhalika mithlu salawati alkhams, huo ni mfano wa swala tano. Swala tano, ndugu zangu, ukiwa waswali swala tano, huwezi kubaki na kusengenya, huwezi kubaki na fitna, huwezi kubaki na bugudha, huwezi kubaki na masimango, huwezi ukabaki na zina, huwezi ukabaki na lolote utakapodumu katika sala, kwa mujibu wa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu gani? Yamhu Allahu bihinna alkhataya, Mwenyezi Mungu anafuta kwa swala tano makosa. Ndugu zangu katika imani, Mtume akasema tena as-salawatul khams, swala tano, waljumaa ila aljumaa, na aljumaa mpaka aljumaa, kafaratu lima bainahunna ma lam tughsha alkabair, hufuta kabisa yale yaliyo kati yao muda wa kutotendwa mambo mabaya. Huwezi ukasali wasengenya, huwezi ukasali wazini, huwezi ukasali wala riba, huwezi ukasali fitna, huwezi ukasali mrongo, huwezi ukasali bakhili. Swala, inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Ndugu zangu, na ndiyo maana tukio hili Qur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa akimteremshia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika baadhi ya maeneo, nyumbani kwake, kila mahala, lakini swala iliandaliwa safari maalum, akachukuliwa Mtume akapelekwa mahala maalum. Mwenyezi Mungu alimpeleka Mtume mahala ambapo Jibril alayhi salam hajawahi kufika mahala hapo, hakuthubutu. Jibril alibaki nyuma, akabakia Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam akimpa jambo zito kama hili. Ndugu zangu katika imani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa umuhimu wa jambo hili anasema, inna awwala ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama, hakika jambo la mwanzo ambalo litahesabiwa kwa mja siku ya Kiyama, jambo la mwanzo min amali, katika matendo yake yote, acha hija, acha saumu, acha nini, katika mambo yake yote, jambo la kwanza salatu, ni swala yake. Fa in salahat, swala ikikutwa imetimia, kad aflaha wa anja, ameokoka na amefaulu, swala ikitimia. Wa in fasadat, na swala ikiharibika, fakad khaba wa khasira, ameruka utupu na amepata hasara. Ndugu zangu katika imani, kila mmoja ni muda wa kuitazama swala yake. Mimi naswali sisengenyi, mimi naswali sifitini, mimi naswali sisemi urongo, mimi naswali sio mzandiki. Ndugu zangu katika imani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anakwenda Isra, njiani alikutana na watu turba ruusahum, turba ruusuhum, vyapondwa pondwa vichwa vyao, vyapondwa pondwa vichwa vyao kwa mawe, kila vikipondwa pondwa vile vichwa vyarudi kama vilivyokuwa, hakuna linalowachelewesha katika adhabu hiyo. Mtume akauliza, hawa Jibrili ni watu gani? Akamwambia, hao ni mfano wa watu ambao vinakuwa vizito vichwa vyao kutokana na swala yenye kufaradhishwa. Na ni kweli, leo ni wazito twaswali. Wewe ukitaka kujua hayo, angalia watu muda wa swala, angalia baada ya swala, watu hawaelewi kwa nini twaswali, kwa nini na swala ni nini. Katika elimu ya mantiki kuna kitu kinaitwa tasawuri. Tasawuri ni kukimfradisha kitu, kukiangalia kwa umoja wake. Bado Waislamu hatujaiangalia swala kwa lile jicho la pili, umuhimu na ukubwa wa swala. Ndugu zangu, kwa kumalizia hotuba ya kwanza, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema salatu imaduddin, swala ndiyo nguzo kubwa ya dini. Dini bila ya swala hakuna dini. Lakini akamalizia asema as-salatu miftahu kulli khair, swala ndiyo ufunguo wa kheri zote. Kama hauna swala hauna kheri. Na wewe jipime, ukishajiona kwamba mimi nasali lakini yale mabaya siachi, fitina siachi, kusengenya siachi, kusema urongo siachi. Leo kwa bahati mbaya Waislamu, wewe ukitaka kujua kujifundisha umbea na fitina, nenda msikitini. Ndio imefikia hapo sasa hivi, yaani mahala pa kujifundishia fitina na umbea na uongo na uzandiki, nenda msikitini, nenda msikitini. Zamani Misikiti ilikuwa ni nyumba ya kuwafundisha watu ucha Mungu, kwa sababu watu walielewa swala. Lakini kwa bahati mbaya sasa hivi misikiti imekuwa na hali hiyo. Yaani ukitaka kujifunza umbea, ukitaka kujifunza fitina, nenda kakae msikitini, utawakuta watu maalum wao. Tukitaka kusengenya twende msikitini, tukifika msikitini tukaa, wajua yule, wajua yule, wajua yule, wajua yule, yule kafanya hivi. Hayo ndiyo mazingira na ndiyo maana hii swala badala ya kututakasa hatufiki namna hiyo. Ndugu zangu katika imani, tumuombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala atutengenezee mambo yetu sisi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aijalie swala iwe ndiyo jambo la kututakasa na kila ovu. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye aliyesema, na waman asdaqu minallahi qila, nani mkweli zaidi kuliko Mungu? Allah asema inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Kwa hiyo lazima tulizingatie hilo, na Allah Subhanahu wa Ta'ala alibebe hilo, alitie ndani ya nyoyo zetu kwa baraka za mwezi mtukufu huu wa Rajab. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun wa kana 'asa min qa'ilin alim fa idha qara'ta alquran fasta'id billahi minash shaitani rajim a'udhu billahi minash shaitani rajim subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil haram ila almasjidil aqsa. Barakallahu lana wa lakum bil qur'anil azim wa nafa'ana wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi al-fa'il al-mukhtar wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin safwatil abrar wa ashhadu an la ilaha illa Allahul wahidul ahad wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan rasulullah sayyidus sanad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in. Usikum ibadallah wa nafsi bitaqwallah. Amma ba'd, faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika iman, tumo ndani ya mwezi wa Rajab. Mwezi unaofuatia ni mwezi mtukufu pia ambao ni mwezi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwezi wa Shaaban. Unaofuatia ni mwezi wa umati wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwezi wa Ramadhani. Tumuombeni Allah subhanahu wa ta'ala atufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu katika iman, nimeizungumzia sala na nikayazungumzia mengi, wala sio kwa kubahatisha, si bahatishi, kwa sababu kawaida ya imam yeye anafahamu matukio ya wiki nzima katika msikiti wake, na ndiyo maana sunna ya hutuba kwanza ni imam yeye, kwa sababu atoe maelekezo na matukio ya wiki nzima. Na huu ni utafiti wa Waislamu wengi, swala zetu bado hazijatukataza na maovu na munkar. Ndugu zangu katika imani, ukitaka kuyajua hayo, jambo la kwanza, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoa maelezo marefu sana kuhusu swala ya jamaa. Hii swala ya jamaa unayosikia kwamba swala ya jamaa inashinda swala ya mtu mwenye kuswali peke yake kwa daraja 27. Kuna mambo ambayo ni muhimu. Moja ya sababu ya kuswali swala ya jamaa ni ili watu wazoeane, na jambo la pili ili watu wastiriane, na jambo la pili, la tatu ili watu washauriane, jambo la nne ili watu watengeneze mapenzi, jambo la tano ili watu wapate kusaidiana lile na lile, kama alivyosema imamu, tuna watoto mayatima wengi, watoto mayatima wengi. Leo kila mtu kakaa nyumbani kwake, yeye ni muumini, lakini mwenye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema nyumba ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aitazama, aipenda sana, ni nyumba ambayo ndani yake kuna yatima mwenye kulelewa vyema. Wewe nyumba yako hutaki Allah aitazame? Na wako watu wana uwezo wa kubeba mayatima hata 10. Leo mayatima wanakwenda kutafutiwa mahala Kigamboni, kuna jengo la mayatima, jengo la watu waliopatwa na huzuni waendelee kupata huzuni. Wewe Allah kakupa kwa ajili ya hawa mayatima, na usubutu kunyoosha mkono wewe. Lakini wataka nyumba yako Allah itazame, wataka mali yako Allah itazame, wataka afya yako Allah itazame, ilhali mayatima wanadhalilika. Na hapo hapo Kuna watu kwa kutumia mayatima hao hao nao wapata mipango yao. Kuna watu wanaishi kwa sababu ya pesa za mayatima. Ndugu zangu, wapo watu namna hiyo. Haya maradhi yote, shida zote zinazotupata, hali ngumu zote, bal tukrimuna alyatim, hamwakirimu mayatima. Mayatima hamna haja nao, na watu wenye uwezo hata mayatima 100 wapo, lakini mtu yuko radhi na watoto wake, karidhika na watoto wako. Lakini angalia, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao wameamini, inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum, hakika kuna katika baadhi ya wake zenu na watoto wenu maadui zenu. Maanake kuna dalili kubwa kama mke ni adui na mtoto ni adui, maanake lazima wewe atakwenda kufanya ukaishi ndani ya moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na haya inshallah. Kwa nini tusiwaangalie mayatima? Imamu anasema, anapiga kelele, wewe ukitoka umeacha hapa, wala habari nayo huna, wala upati imamu. Imamu, hebu nielekeze hata mayatima 5 6, hakuna. Wewe ni mtu wa maneno maneno tu saa zote. Mwenyezi Mungu atuondolee haya inshallah. Ndugu zangu, inna salata tanha anil fahshai wal munkar, swala ni sababu ya kukatazika na maovu pamoja na munkar. Mwenyezi Mungu atusaidishie mambo yetu inshallah. Aliye mgonjwa Mwenyezi Mungu ampoze, aliye na wagonjwa Mwenyezi Mungu awapoze, kila aliye na shida Mwenyezi Mungu amtatulie shida yake, mwenye dhiki Mwenyezi Mungu amuondolee dhiki yake, kwa baraka za mwezi wa Rajab na kwa baraka za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma arda an Abi Bakr as-Siddiq taqi wa Umar al-Faruq an-Naqi wa Uthman dhi an-nurayn az-zaki wa Ali al-Wafi ar-radi. رضى اللهم عن السبطين الجليلين الشهيدين الإمام أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم أيد الإسلام والمسلمين وأعل بفضلك كلمة الحق والدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يؤتكم ولذكر الله أكبر.